Maana kuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Jehova wastahili, wastahili Bwana. Inua mikono yako juu mwabudu Bwana, mwambie Bwana, ninakushukuru kwa umbali huu ni wewe tu Bwana, kwa umbali huu ni wewe, kwa umbali huu ni wewe Bwana, kwa umbali huu wewe ni Ebeneza. Hakuna aliye kama wewe, hakuna wa kuabudu, ni wewe tu. Oh, asante Bwana, uinuliwe, uhimidiwe, maana hakuna aliye kama wewe. Oh, Baba, ninajua mawazo yako kwangu yaniwazia mema. Ee Baba, Baba, ninajua baraka zako kwangu.
Inua tu mikono yako juu, mwabudu Bwana, mwambie Bwana ni asante. Mwambie Bwana, sauti ninazosikia zile zingine zote si zako, lakini wewe unaniwazia mema, unawazia watoto wangu mema, unaniwazia kesho iliyo bora, unawazia maisha yangu kwenda mbali, unawazia kizazi changu makuu. Mwambie tu Bwana, ninakuabudu maana ninajua unaniwazia mema. Tazama kule Bwana anakupeleka. Wacha kuona ukishindwa, wacha kuona ukihangaika. Angalia Bwana amekutengenezea mema. Yeremia 29 inasema, ninayajua mawazo niliyo nayo juu ya maisha yako, ni mawazo mazuri, ni mawazo si ya kudhuru wewe, kukupa ile tumaini unayongojea. Ninasema kwamba Jehova, ninashukuru kama mtumishi wako, ninashukuru kama kanisa, Baba wetu wa mbinguni, kwa sababu watuwazia mema, unatuwazia kwenda mbali. Hauoni tukiwa masikini, hauoni tukiwa tumelala vitandani kama wagonjwa, unatuwazia mema Bwana majeshi. Na katika ibada kama hii Jehova, ninakutazama na kusema Baba wetu wa mbinguni, pokea sifa Bwana mabwana, kwa sababu katika shaka, katika shida, katika mateso, Baba wetu wa mbinguni, tutakuona, tutakula na kusaza. Wakati watu wanasema kuna njaa, tutatembea na afya njema vile ulivyotuokoa wakati wa COVID-19. Tuko hapa kwa sababu unatupenda. Kuna watu wengi walikufa Bwana mabwana, lakini kwa sababu ya upendo wako Baba wetu wa mbinguni tunaishi, tunatembea na tuko na uzima. Tunashukuru Bwana mabwana, era bababosa ina makala na kila kiumbe chenye pumzi na kimusifu Bwana, kila kiumbe chenye pumzi na kimusifu Bwana, maana ametenda mambo makubwa, amevunja huta wa adui, ameharibu uhasama uliotutenganisha. Ora bababosa karamenda. Baba ni asante kwa sababu uzao wa Ibrahimu tumekombolewa kwa damu ya Kristo, na katika damu ya mwana-kondoo umetupa kushinda adui yetu mkubwa Ibilisi. Baba ni asante. Ora baba jakara baba bosa. Holy Spirit is here. Allow him to take over. Open your heart now. Puh, in the name of Jesus. Reka baba babu. Reka mama mama sekereba. Reka taraba baba. Rashatara baba. Rababo saka. Rika mama yetereba. Achilia hiyo inayokusumbua itoke. Achilia kila mizigo mizito. Achilia kila uzito. Rokotorobobobo. Rababababa. Rekerekereba. Jeketereba baba. Rakabababa. In the name of Jesus, be free in the name of Jesus. Let the blood of Jesus have its way over your life. Let the blood of the covenant speak over your life now. The blood of Jesus, damu ya Yesu inatakasa watu. Damu ya Yesu inaosha, inasafisha, inaondoa laana, mizimu na mapepo zinang'olewa kwa jina la Yesu. Baba ni asante, kuna kama wewe. Kia sifa na utukufu. Bariki neno lako Bwana, ndio chakula kile tunakula, kuipokea kwa shukrani. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini,